Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefika wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa hii Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki jitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili.
Wako tayari kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya Yanga Princess kesho, au ni Simba Queens? Kocha wao Musa Hassan Mgosi anasema hivyo. Maswali kwa Mgosi?
Naomba.
Naitwa Ngwale kutoka Online. Anakuja kocha mkuu mpya na mmetoka kwenye mashindano ya CECAFA ambayo watu wengi walikuwa wanatamani mfanye vizuri. Kuelekea kwenye Ngao ya Jamii, pengine kuna namna ambayo au imekuwa morali kwenu?
Simba ipo vizuri kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Swali lingine?
Naitwa Isabeli Sport. Coach Mgosi, nataka nifahamu umejipangaje kwenye kuelekea mchezo dhidi ya Yanga ambayo imesajili nyota wengi wapya, lakini pia baadhi ya wachezaji wametoka kwenye kikosi chako. Huoni hii itakupa ugumu sana? Lakini swali la pili, kuna kauli yako ambayo unamwambiaga kocha Edna, hata ukiwa kit manager hawezi kukufunga, maanake rekodi yake inaonyesha amepata sare moja mbele yako.
Kwanza katika upande wa nyota nyingi, nafikiri ni mawingu ndio yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanakuwa yanatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga amesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Swali lingine?
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha, mnaenda kwenye mechi ya kesho, lakini tayari nyie gurudumu lenu lilishaanza kuchanganya kwa sababu mlianzia kwenye mashindano yale ya qualification ya Champions League na mmecheza mechi nyingi za kiushindani, lakini mnaenda kucheza na mpinzani wenu. Hii ni dabi, na bahati nzuri wamemrejesha mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mechi hizi. Hii kwako kiufundi na benchi lako zima kiujumla inawapa confidence kiasi gani, lakini mnaichukua tahadhari kiasi gani, kwa sababu mmeonekana kwa maana wamewaona ubora wenu kwa namna ulivyokuwa kwenye yale mashindano na madhaifu yenu.
Kikubwa ni mechi nimesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena Ngao ya Jamii.
Swali lingine? Sawa. Mgosi, unakwenda kwenye uwanja wa KMC Mwenge pale. Timu hizi zinapocheza, Simba ina mashabiki kila, Kesho mtakuwa kwenye eneo la Mwenge, uwanja wa KMC. Mashabiki wanakufuatilia sasa hivi tukiwa tuko live kupitia Azam TV. Zungumza na mashabiki kuelekea kesho, ukiwaita waje kwenye uwanja wa KMC.
Na kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support wa kina dada, kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuyazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kuisupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba shane hapo. Naam, tumemsikia kocha Mussa Mgosi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Princess, lakini na shindano lenyewe kiujumla la ngao ya jamii. Na sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa FETTY Densa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la ngao ya jamii Feti linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Watapambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema FETTY Densa. Maswali?
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na Fatma, kuelekea katika mchezo huo, presha iko kiasi gani kwa upande wa wachezaji, hasa mara baada ya kurejea kwa kocha Edna Lema katika timu ya Yanga Princess na amekuwa akiwasumbua?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atakapata matokeo mazuri.
Naitwa Isa Dede, natokea Sport. Fatuma Issa Maonyo, kwanza hongera sana, nimependa muonekano wako.
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize, wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Young Princess wamewafunga nadhani mara moja, amewafunga mara rufaa. Je, unaweza kusema Yanga ni kibonde wenu?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Utachuchumia kidogo. Naitwa Juma kwa mara nyingine. Feti, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Simba. Yawezekana swali hili lisikae sana kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini wajihi wako unapendezesha sana watu wengi kukutazama, na hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia Afrika Mashariki na Tanzania kiujumla. Kwenye mechi ya kesho, wajihi wenu unataraji pia kureflect kile mnachokionyesha uwanjani. Tutarajie nini kwenye eneo la fairness kuelekea kwenye mchezo huu?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba Hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Sawa, swali la mwisho kwa Feti kama lipo. Memorasi ana swali? Sawa. Mgosi na Feti, kesho ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Princess, na mmezungumza hapa kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Yanga Princess kesho. Tuwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa nusu fainali.
Amin inshallah.
Naam. Hao.